Waraka Paulo kwa Filipi anawaandikia akiwaambia, simameni imara mkishindana imani ya Injili, wala msiogope adui zenu katika neno lolote. Kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Weni na mashindano yale yale mliyoona kwangu na kusikia kwamba hata sasa niko gerezani, lakini bado niko nayo. Umemaliza kishujaa, umemaliza sifa, umemaliza mwendo kishujaa, umemaliza, umemaliza kishujaa, umemaliza sifa, umemaliza mwendo kishujaa, umemaliza, umemaliza, umemaliza sifa kishujaa, umemaliza, wewe umelala, umemaliza mwendo kishujaa, umemaliza, maneno yako hayajalala, umemaliza kishujaa, umemaliza, bidii na maamuzi yako, umemaliza mwendo kishujaa, umemaliza. Baadhi ya wanakikundi wa kikundi cha wanywa damu wanajitapa wakisema mdomo ulikuwa mrefu na sasa umekatwa, wacha kaliwe na funza, wasijue umeshinda shujaa. Haukuwa tayari kuinamia uovu hata kwa gharama ya kifo. Tunaiona roho ya SHADRACK, MESHACK na ABEDNEGO wa kizazi hiki, waliokiri ya kwamba Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa, lakini kama sivyo, mfalme, hakuna haja ya kujadili juu ya jambo hili. Sisi hatuwezi kuisujudia, yani kubariki maovu. Hatuwezi kuona ndugu zetu wakitekwa na kuuawa, nasi tukajiunga pamoja na wale wanaosifia ama kukaa kimya, kusema kwamba kila kitu kiko sawa. Umeshinda shujaa sifa, umeshinda mpaka dakika ya mwisho uliwaza kuwatetea wanaoonewa. Umeshinda shujaa sifa, umeshinda mpaka dakika ya mwisho haukujutia maamuzi yako. Umeshinda shujaa sifa, umeshinda mpaka dakika ya mwisho uliwaza kuwatetea wanaoonewa. Umeshinda shujaa sifa, umeshinda mpaka dakika ya mwisho haukujutia maamuzi yako. Mbingu zinafurahia kuwa na mtu kama wewe duniani, usiyeweza kubadili msimamo hata mbele ya kifo. Ni kweli hata sisi nyumba ya hamasa tulikuwa bado tunakuhitaji wewe kipenzi chetu, uendelee kuwa hatua zetu, uwe hamasa yetu ndani ya nyumba ya hamasa. Pamoja nayo tunasema tangulia shujaa, maamuzi yako tunayaheshimu na mbingu zinayaheshimu. Tutayahubiri daima maamuzi hayo, ya kwamba hata kama yana hatari ni maamuzi bora.
Umeondoka kwa heshima kubwa duniani tukiwa bado tunakuhitaji shujaa.
Sifa zako haziishi, shujaa sifa.
Kwa alama uliyoiacha duniani, nathubutu kusema katika kizazi hiki inawezekana itakuwa vigumu sana kutokea binti ama kijana atakayevunja rekodi yako.
Kila tukiendelea kuimba mioyo yetu inaumia zaidi. Maamuzi yako ni makubwa, shujaa sifa. Tutaihubiri dunia iige maamuzi yako.
Rekodi yako ni nzito, maamuzi yako ni magumu.
Sifa zako haziishi, shujaa sifa.
Ni kweli haukufikia kiwango cha kuwa na hadhi ya kufungishwa ndoa na Yesu, lakini hata tu uthubutu uliokuwa nao kulingana na umri wako, jinsia yako, kwa kweli mimi sijawahi kuona mabinti waliowahi kuwa na moyo wa kuwaza kuigeuza ama kuibadili dunia iwaelekee wao kama ulivyokuwa wewe.
Kila tukiendelea kuimba mioyo yetu inaumia zaidi. Maamuzi yako ni makubwa, shujaa sifa. Tutaihubiri dunia iige maamuzi yako. Sifa zako haziishi, shujaa sifa. Kila tukiendelea kuimba mioyo yetu inaumia zaidi.
Wengi wanasubiri kuolewa. Mimi ninaimba, nitakuweka kama miongoni mwa maloromodo wangu wa kuwafuata nikiwa duniani, ili nami niache miongoni mwa alama bora bila kujalisha nitaishi miaka mingapi.
Maamuzi yako ni makubwa, shujaa sifa. Tutaihubiri dunia iige maamuzi yako. Sifa zako haziishi, shujaa sifa.
Amen.
Kila tukiendelea kuimba mioyo